Cha CUF kinasimamia haki sawa na furaha kwa wananchi wote, na hii ndiyo itikadi yetu. Walioasisi chama hiki walisema kwamba wao wanaamini katika tamko la Umoja wa Mataifa lililotolewa mwaka 1948 kwamba haki za binadamu ndio ziwe msingi wa kuweza kuendesha mambo ya taifa lolote. Katika katiba ya chama cha The Civic United Front, utangulizi wake kuna tamko lililotolewa mwaka 1992 katika hoteli ya Starlight mjini Dar es Salaam. Tamko hilo ndiyo liliobuni sera ya chama cha CUF, ndiyo liliobuni itikadi ya utajirisho ya chama cha CUF. Tamko hilo lilisema ikiwa The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, kikiingia madarakani kitatumia utajiri wa nchi kuwanufaisha wananchi wote wa Tanzania. Matumizi ya utajiri wa nchi, matumizi ya rasilimali za nchi kwa manufaa ya wananchi wote ndiyo chimbuko la itikadi ya utajirisho. Hiki ni chama cha wananchi. Nani ambaye ni mwananchi hapa? Kama wewe ni mwananchi, chama chako ni chama cha wananchi. Ndugu zangu wa Kariakoo, anayetuchokoza anatafuta matatizo kabisa, tutamshughulikia. Hatuwezi kuogopa. Nchi yetu hii ni nchi yetu sote. Wanaoichokoza wanachezea moto, wanayoichokoza CUF wanachezea moto, watapata kibano, watapata kibano. Hatuna mchezo, tunahitaji haki, haki sawa kwa wananchi wote.
Kana kwamba vile sisi sote tuliopo CUF ni mali yao wao, wanachotaka wao kufanya sisi tuwapate wao. Hilo haliwezekani. Tumevumilia pilika pilika nyingi kwenye tawi hili, na nafahamu kwamba kuna mwanachama wetu mmoja ana kesi kutokana na kugombea eneo hili. Uvumilivu una kikomo chake. Kama hatuwezi kuwavumilia mafisadi wa nchi hii, hatutaweza pia kuvumiliana sisi wenyewe kwa wenyewe tunaotaka kuwaondosha mafisadi. OCD wa wilaya hii ya kipolisi, tunakuomba pamoja na mazingira yote yaliyopo, uwezo wetu wa CUF kuvumilia kihistoria una kikomo chake. Hata mzee Mkapa tulimvumilia, lakini alipozidisha Profesa Ibrahim Haruna Lipumba aliwaelekeza watu, tukaingia barabarani, tukapata demokrasia ya kweli. Leo mkapata fursa ya kwenda huko kunakoitwa ACT. Kama sio kuvunjwa mkono Profesa Lipumba, kama sio damu za wanakafu, leo msingepata fursa ya kwenda kwenye chama kinachoitwa ACT. Kwa hivyo tunatoa, na hii mwenyekiti sio yako, sisi watendaji ndio tutashughulika nayo hii. Hatutakuwa na uwezo wa kuendelea kuvumilia tena. Kama hakuna kulazimishana kwenye dini, bila shaka kwenye siasa pia kutakuwa hakuna kulazimishana. Kwa hivyo kama mmeamua kuchagua upande mnaoona unafaa, ni demokrasia yenu mlioirithi kutoka kwa Mungu. Mungu ametupa njia mbili za kuchagua, ima uende njia ya kulia uwe mwenye kuamini na kushukuru, ama uende njia ya kushoto uwe kafiri na ukufuru. Ningekuwa Mwarabu ningetumia maneno ya Kiarabu, wa hadainahu sabilaini imma shakiran imma kafur. Hatuwalazimishi mbaki CUF. CUF ni falsafa, ni itikadi, sio mtu. Walikuwepo waliotangulia kina Shabani Hamisi Mloo, walikuwepo watu wengi. Profesa Lipumba atapita kama walivyopita wengine. Tunahitaji kuimarisha mfumo wa CUF, mfumo utakaokuja kurithiwa na vizazi vyetu.
Nyie mnayemfuata mtu mfuateni, hatuwalazimishi na msitulazimishe sisi tumfuate huyo. Nchi hii inahitaji ukombozi wa kifikra, kimfumo, sio mtu. Mtu umri wake mchache akiondoka ndio basi mapinduzi yatakuwa hayapo. Tumedhulumiwa sana na CCM. Historia ya mababu zetu kina Suleiman Takadiri, kina Jumbe Tambaza, wengi waliopigania uhuru wa taifa hili hawajanufaika nao. Sisi CUF tunajenga mfumo wa kurejesha uhuru ulioasisiwa na wazee wetu watano, sio kumfuata mtu. Hapa hafatwi Sefu wala hafatwi Nyerere, inafuatwa demokrasia ya kweli. Kwa hivyo tunawaomba ndugu zangu wa CUF, muiamini CUF, muamini sera, muamini itikadi, msimwamini mtu. Profesa tapita, Kavaya tapita, kina Tambwe walikuwepo, hivi sasa marehemu ndio waliokijenga chama hiki bara. Mzee Shabera Hamisi Mloo katembea kila kijiji cha bara, hivi sasa marehemu, tunamkumbuka, wala hakuwa mtu wa bara, ni Mzanzibari, ametujengea chama kwa fikra zake njema, tunaendelea kumwenzi. Tutamwenzi atakayefanya mema, atakayetufanyia mabaya, huyo atakuwa miongoni mwa wabaya wetu.